Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kudura zake na waandishi wa habari wote kufika hapa. Namshukuru Bosi Mohamed Mo Makunduchi Villa Hotel. Bwana Mwenyezi Mungu ambariki sana kwa juhudi hizi anavyozipambania kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anavyopambana. Manake mama anapambana kujenga taifa hili na pia kuna wafuasi wanaopambana kwa sababu ya taifa hili. Kwa hiyo kama tukisema Bosi Mo Mohamed amepambana juhudi kubwa sana kusema leo tunaweka Samia Cup, akwambia bado hajachoka, tunapeleka kwa Daktari Hussein Mwinyi Zanzibar Cup. Kwa hiyo hii burudani haitakiwi ikae upande mmoja ikayumba. Upande huu wa taifa wote utakao uungane. Kama ulivyosikia Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ndio inafanya kazi yake. Kwa hiyo tunachowataarifu kila mmoja anaosikia masikio yake kwenye waandishi wa habari, kila mmoja katika vyombo vya habari anaopata ujumbe huu ajue kabisa ile twende pamoja na mama, sasa tunakwenda Zanzibar. Bwana, Zanzibar huko patakuwa hapatoshi. Kama ile tulivyokuambia kwenye upande wa soka kuna soka moja inaenda kupigwa huko Zanzibar inaitwa Buhuri. Hilo ndio soka machachari sana litatumika Zanzibar. Kwa hiyo Karim Mandonga kama ni balozi wa twende pamoja na mama. Bwana, mimi natoa support kubwa kwa waheshimiwa, Mungu awabariki, wazidi kutusapoti sisi mabalozi wao na wao wenyewe waendelee kuwekeza mizizi kila sehemu. Bwana, tusichoke kusikiza taarifa ya habari, tusichoke kufuatilia, twende pamoja na mama. Kama tulivyosema, Mama Samia ameupiga mwingi. Sio sehemu moja, upande wa soka, upande wa masomo, tunaona juhudi zake bi mkubwa anavyozipambania kwenye taifa la Tanzania. Sasa Hussein Mwinyi naye ameupiga mwingi.
Buhuri hiyo ndio buhuri hiyo.
Sasa kama mnavyoona kwenye mambo yetu ya habari, hapa hapa hatujataka kusema mengi, Buhuri imetaka ifanye kazi. Kwa kweli sisi hatuchoki na hatukati tamaa, kwa sababu viongozi wetu hawajakata tamaa na sisi. Kwa hiyo ninachowaambia ile twende pamoja na mama, kama tulivyowaambia, usisikie mama aliokuwa nyumbani, mama aliokuwa mtaani. Bwana, mama huyu anaipigania taifa la Tanzania. Taifa analipigania kwa juhudi zote, kila upande. Amesema kabisa kwamba kama ngumi ilikuwa ajira, sasa imekamilika kwenye soka, ni ajira kuendelea. Duniani tunasikia kuna matajiri wengi wanaonekana kwenye football. Sasa hata Tanzania matajiri yao wapo, ila wanakosa support ya watu. Sasa tuko na bosi Mohamed Mo ametoa support kumpambania rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ili vijana hao waonekane kwenye taifa la Tanzania. Bwana, leo tunasema kabisa Mungu atupe nafasi nyinginewe, Mungu atupe baraka zinazoendelea na viongozi wetu waendelee kudumu. Bwana, ngumi Buhuri Zanzibar sasa tunaipeleka. Kesho ndio uzinduzi. Kwa hiyo wote tuwai na wote tuwe makini na nini kinaenda kufanyika Zanzibar. Bwana, Mungu ambariki, awazidishie baraka kama tulivyosema. Mitano tena kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia.
Kwa mama
Bwana, bado hatujachoka kama tulivyowaambia.
mitano tena.
Unapoona wawekezaji wengi wanakuwa Tanzania wanasapoti vitu vingi. Kama kuna viongozi wetu ambao wanaitwa Juma Kuji. Bwana, ni mdhamini pekee wa TANAPA. Kama ulivyoona.
Ndugu zangu, na nashukuru sana waandishi wa habari kwa mara nyingine. Mimi naitwa Bwana Mohamed Haji, ni mkurugenzi wa taasisi ya Twende na Mama Sports Promotion, taasisi ambayo tumeizindua kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya vijana, michezo na kuendelea kumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uchapakaji kazi wake ambao anaufanya. Mama alitangaza goli la mkono na limezaa matunda, tunaona hata juzi Simba amekula mzigo. Kwa hiyo ni matunda ya mama na mzigo ulikuwa umeonekana, Mwinjuma nafikiri umeona kabisa, ingawa ndugu zetu wale walikuwa na uchungu uchungu. Kwa hiyo hayo ni mazuri ambayo bado tunayaona ya Mama Samia. Kwa hiyo tumekuja kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuzungumzia Samia Cup and Mwinyi ambayo yanaenda Zanzibar kufanyika, kwa sababu mashindano ya Samia Cup ambayo yamefanyika Kigamboni, Dar es Salaam, ambayo yalikuwa yanahusisha Dar es Salaam nzima, tumeyamaliza na tumeyamaliza kwa umahiri mkubwa sana. Tumeyamaliza kwa umahiri mkubwa kwa sababu mshindi amepatikana na hakukuwa na changamoto yoyote kuhusiana na timu hizi ambazo zimeshiriki karibuni zote 32, kwa maana kwamba shughuli ile imeisha. Sasa tulisema sisi hatupoi. Tunapomaliza shughuli tunaenda kwenye shughuli nyingine. Shughuli nyingine ni ipi? Ni kuelekea Zanzibar, na tuliahidi kuelekea Zanzibar. Leo hii hapa tukimaliza na press hii na waandishi hawa moja kwa moja Zanzibar na ndugu yetu Mandonga kwa ajili ya kwenda kuitangaza mazuri ya mama ambayo anaendelea kuyafanya Kupitia kwa mkurugenzi wa TANAPA Bwana Mheshimiwa Kuji ameendelea kutusapoti na sisi tunamuunga mkono kama yeye anavyosapoti utalii, na sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Kuji na kusema kwamba tunaelekea Zanzibar. Zanzibar tunaenda kuyatangaza haya ambayo tunaenda kuyasema, lakini tukitoka Zanzibar tayari Jumatatu tunakuja hapa na wanafunzi wa vyuo vikuu. Walisema mzee, haiwezekani wewe unafanya mwenyewe peke yako. Na sisi kama vyuo vikuu tunataka kumtangaza mama, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania vyuo vikuu vimeanza kupata mkopo kupitia diploma, kitu ambacho walikuwa hawajawahi kupata. Sasa kwa sababu wamepata watoto hawa, wamepata bomu wenyewe wanaita. Huu mzigo ambao wameupata, wanataka kufanya mazuri ya mama, kwa maana watatangaza kupitia hii michezo ambayo wanaizindua tarehe 13, 14, tarehe 14 Jumatatu. Viwanja ambavyo vitatumika itakuwa ni kiwanja cha KMC na kiwanja cha Kidongo Chekundu. Sema tumeona kwa nini tuwachukue vijana. Sasa hivi futboli ni ajira, na ajira ambayo inawalipa watu wengi sana. Kule nchi za wenzetu wachezaji wa mpira ndio ambao ni matajiri kuliko watu wengine wowote wale. Kwa hiyo tukisema na sisi tumekuja kuanza huku, hatujachelewa. Tumeona tuanze huku kwa sababu tunatamani vipaji hivi ambavyo tunaviona mtaani vionekane juu. Kule kuna mtu mmoja anaitwa Ramel Jamal, anakula mshahara mkubwa sana mzee, akisema anakuja hapa Tanzania ni tajiri ambaye tayari anaweza kalisha mazingira makubwa sana. Kwa hiyo na hapa Tanzania kina Jamal wapo. Tunatamani tuwaonyeshe hawa vijana ili waonekane kina Jamal. Lakini pia unaona kwa nini Manchester United tajiri wao mkubwa amekuja kwa mama. Ametoka ameona kwa nini naenda kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakwenda sehemu nyingine yoyote, amekuja kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameona Mheshimiwa Rais anaangalia michezo na sisi tunaendelea kumsupport daktari, na ndio maana sisi tumeamua sasa kuwanyanyua vijana, tunaendelea kumsupport Daktari Samia Suluhu Hassan. Sijajua kapewa jezi namba ngapi, lakini naamini usije ukashangaa na mkurugenzi wa Makunduchi Villa na twende pamoja na mama na mimi nakuja kupata jezi. Upande wa Zanzibar tumefanya mashindano haya, tunaenda kuyazindua kesho. Kuna kitu kinaitwa Ngao ya Hisani ambayo kuna timu inaitwa Mboriborini ya Zanzibar na timu ya Jang'ombe. Hao ni wahasimu wakubwa sana upande wa Zanzibar, upande wa zile timu za, yani tunazungumzia Mbagala, wale watu wa vurugu vurugu wale. Kwa hiyo ni hizi timu ambazo zinaenda kukutana kesho kwenye uwanja wa Ngome pale Zanzibar, mashindano ambayo yatakuwa na msisimko mkubwa sana upande wa Zanzibar, kwa sababu tayari tumeshapata vibali kupitia taasisi zote za kiserikali, kwa maana kwamba sasa tunaenda kuanza shughuli hii upande wa Zanzibar, kwa kwamba hii huu ambao tumeifanya Dar es Salaam inakuwa ni ndogo kuliko ambayo tunaenda kuifanya Zanzibar. Kupitia mashindano haya sasa hivi ni fursa nzuri sana kupitia mashindano haya kwa mainfluencer kama kina Mandonga na watu wengine na wale ambao wanaita chawa wa mama wote kuunga mkono juhudi za mama na kuzionyesha kupitia kwenye vyombo vya habari na mazuri haya ambayo alikuwa anafanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaenda kuyapeleka Zanzibar, lakini sio mwisho wa Zanzibar. Tutarudi tena Dar es Salaam hapa, kwa sababu vyuo vikuu vijana hawa pia wana hamasa na wana mwamko mkubwa sana. Kwa maana kwamba mimi niwakaribishe wadau na nani mbalimbali ambao wanajaribu wanamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Si dhambi kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, si dhambi, na ndio maana kila siku nasema ambao wanaona mazuri ya mama wajitomoze na kuonyesha kama vile wanavyoona wanaonyesha kina Mohamed Haji, kwa sababu si dhambi. Mimi waandishi wa habari ni waendelee kuwashukuru kwa support yenu ambao mnatupa sisi kama taasisi ya Twende na Mama. Kwa kweli sisi hatuna mengi kwa leo, tunataka kufanya vitendo ili mvione nyinyi mvitangaze. Sisi tulikuwa na madeni ya Mheshimiwa Rais, tulisema kwamba tutakulipa. Nadhani haya ambayo tunayafanya ni kuendelea kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maana kwamba yeye Samia tunasema ni mitano tena. Imefika ule wakati mwafaka kusema mitano tena. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na asanteni sana waandishi. Kama kuna maswali labda niwape maswali matatu. Karibuni. Kuna mkono.
Atumuone wa nyuma huyo.
Sogea mbele mzee wakuone.
Kabla.
Ah, mchoni hapo mrefu.